Baada ya ushindi wa mabao 2-0 wa Stars, kumekuwa na maneno mengi sana kwenye mtandao, ukipita huko unaona. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa sana ni performance ya wachezaji kama timu, na ni kitu ambacho tulikiona wachezaji walicheza kwa spirit kubwa sana na kama timu ili kuweza kuhakikisha wanapata matokeo ama wanajenga nguvu ya pamoja ili kuweza kupata matokeo halisi. Lakini wachezaji kadhaa wametajwa kama ndio waliperform sana. Jina la Yusuf Kagoma, Faisal Salum, Idi Selemani Nado nafikiri, lakini pia kuna mchezaji anaitwa Clement Mzize, kuna Faisal nishamtaja, kuna mchezaji anaitwa Mudathir Yahya, lakini Mohamed Hussein, Zimbwe Junior pia alikuwa mmoja kati ya watu ambao wamefanya vizuri sana, bila kumsahau Dickson Job ambaye ame kuwa captain wa timu ile ya Taifa Stars. Kwa hiyo stories zinakuja ni kwamba ambazo zinasemekana ni kwamba Mohamed Hussein ni kosa kubwa sana la Simba wamelifanya kuweza kumwacha Mohamed Hussein kwa sababu ya kiwango kile ambacho amekionyesha kwenye mechi ya jana, kwa sababu ijulikane kama amefunga goli, si ndio? Amefunga goli yeye pamoja na Abdul Sop, nilikuwa nimemsahau. Kwa hiyo Simba amefanya kosa kubwa sana kumwacha kwa sababu hakukuwa na sababu yoyote ya kumwacha, kuonekana kwamba hana kiwango, kumbe kiwango anacho mpaka magoli anafunga na vitu vingine kama hivyo. Lakini wengine wakakanusha hilo na kusema kwamba kwa sababu Stars ilicheza as a team, walitumia nguvu nyingi sana kuweza kuwazuia wale washikaji ili kuweza kupata mashambulizi ya kutosha. Sehemu kama ya Yusuf Kagoma aliweza kuwa ana block vitu vingi sana kuwapa uhuru wale watu wa mbele kuweza kucheza kwa uhuru na kushambulia. Kwa hiyo kila mtu anaongea la kwake kuhusiana na Mohamed Hussein, lakini performance ya Faisal Salum kwamba hizi taarifa kwamba anakwenda Simba zipo, lakini wanasema kama kweli ataenda Simba basi Simba atakuwa amelamba dume. Wengine wanasema kwamba ni mchezaji wa kawaida sana na vitu vingine kama hivyo. Sijajua maoni yako wewe kwa mchezo wa jana ulivyoona. Nani kama anaenda sehemu fulani, Mohamed Hussein kama atakwenda klabu ya Yanga, lakini Faisal Salum kama atakwenda Simba, nani atakuwa amelamba dume katika wachezaji hao wawili?